DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Jina langu ni Baraka Makona, ni kamishna wa ustawi wa jamii msaidizi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tuna mkutano wa maafisa ustawi wa jamii kwa maana wale wa kwenye sekta ya umma, lakini vile vile wanaotoka kwenye sekta binafsi pamoja na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine tunashirikiana nao katika utekelezaji wa huduma za ustawi wa jamii. Mkutano hii tunaifanya kila mwaka na kwa mwaka huu tumelenga zaidi kusisitiza ni namna gani tutakavyoweza kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ambao unaendelea hapa nchini. Utakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na mkutano kama huu pale Dodoma, na kauli mbiu kubwa ililenga zaidi kwenye kuimarisha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Sasa wote tunafahamu kwamba msingi wa mtoto mdogo ni kwenye miaka yake ile ya mwanzo. Kwa hiyo malezi ni msingi wa kumtengeneza huyu mtoto kuwa binadamu bora hapo baadaye. Sasa kwenye ustawi wa jamii tunazungumzia zaidi kuhakikisha kwamba tunamsimamia huyu mtoto kimsingi, ukiunganisha na watu wa afya tangu mama yuko mjamzito, kila atakapojifungua huyu mtoto ni kwa namna gani tunamjengea uwezo na kumwandaa kuwa binadamu bora baadaye aweze kujitegemea. Sasa kwa mwaka huu tumelenga zaidi mada ya masuala ya ukatili kwa sababu tunataka kutengeneza mwendelezo wa masuala ya malezi hususan katika ngazi ya familia. Sasa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ni vitendo ambavyo licha ya kwamba tumekuwa na jitihada kubwa ya kuvikemea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali pia na viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla, lakini bado wako wachache ambao wameendelea kutekeleza vitendo hivi. Kwa hiyo mkutano huu ni sehemu ya kuwekeana mikakati ya kwa namna gani, ni wapi tumefika katika kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa na ni nini hasa kingine tuweze kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha vitendo hivi vinapotea kabisa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kubwa, lakini jambo lingine ambalo litajadiliwa ni kuhusiana na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, ambalo pia ni tatizo. Na mtakumbuka kwamba katika hotuba ya Bunge la bajeti ambayo imesomwa mwezi wa 5 mwaka huu na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima alitaja takwimu kwamba tuna takribani watoto 8,000 ambao waliokolewa kutoka kwenye mitaa mbalimbali, kwa maana kutoka katika halmashauri mbalimbali. Wao watoto wote walikuwa watoto wa mitaani kwenye nchi nzima, kwa maana kwa halmashauri zote 184 walikuwa ni watoto 8,000. Lakini mpaka tunafunga mwaka wa fedha 23/24 kwa maana ya Juni 2024 tulikuwa na watoto takribani 12,000 ambazo maafisa ustawi wa jamii wote walishirikiana katika kuhakikisha kwamba watoto wanaondolewa mitaani na kuunganishwa na huduma mbalimbali. Kwa haya mambo mawili, tatizo hili bado ni kubwa la ukatili, na hawa watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani ni moja kati ya watoto ambao wanakumbwa sana na vitendo vya ukatili, sababu wengi wanakaa katika madaraja, wanakaa katika maduka, kuwa kwenye vituo vya mabasi, lakini hata njia wanazotumia katika kusafiri kwa kweli ni hatarishi. Kwa hiyo matatizo yote haya sisi kama wataalamu kwa kupitia maafisa ustawi wa jamii tunajadiliana kwamba sasa hapa tulipofika tumefanya kazi nzuri na watu wote wanaona kazi ambayo imefanyika, lakini sasa tunaweza tukaendelea kwa namna gani kuhakikisha kwamba matatizo haya kwa kweli kama si kuyaondoa kabisa, basi tunayapunguza kwa kiasi kikubwa ili kila mtu aweze kushiriki katika ujenzi wa taifa hapa nchini.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.